Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Funzo, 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 funzo.
Ah, sawa. Utakuta namba zangu. Utaandika chumvi nyingi hapa. Afidu. Riru, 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 riru. Afidu. Riru, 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 riru. Deal done. Ah, yule kwisha habari yake. Unanichezea mimi. Msingi maneno tu. Unalopoka nakupenda, mtoto unasikia haya, na mimi nakupenda chumvi. Yule pale yule siku tatu tu nambwaga pwa. Sina habari naye. Mimi mtakurudia rudia nimwache mke wangu nifuate yule.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Akitaka nikufunze.
Ah, sasa Shani, eh? Unajua maongeza kwenye simu kila siku bado hayawezi kuridhisha. Na ndio maana uliponielekeza tu bana nyumbani nini sehemu fulani, nikasema acha nije ili niweze kutimiza lile ambalo nimelikusudia juu ya upendo wetu. Nadhani nilishai kuongea na wewe mara kibao na unanielewa vizuri zaidi. Mimi niko nataka leo.
Sasa lakini mimi si kwamba uchukue guest wewe.
Gesti ya nini Shani? Gesti ya nini Shani? Inatumia gharama nyingi. Hapa nilipo nina shilingi 10,000. 10,000 nikaenda kulipa gesti, wewe utatoka nini? Utatoka kapa. Mtaja kusema oh, chumvi kanikopa, chumvi kanikopa. Kumbe wewe mwenyewe unataka kukopa. Lakini kama nitatumia hapa nyumbani kwako, itakuwa ni rahisi, 10,000 ile inakuwa ni ya kwako. Umeona hapo eh?
Sasa mimi nina mdogo wangu huko ndani.
Mdogo wako?
Ndio.
Ah, mdogo wako sasa unamwambia tu aondoke akacheze hata kwa mashoga zake bwana.
Ah, dada, wewe ndo shemeji?
Ah.
Ah, ndo mimi shemeji yako. Maana anaanza kujisuasua kwa sababu hatujaanza chochote. Mimi ndo shemeji yako, sawa bwana?
Mbona unaenda?
Nilikuwa natandika mkeka hapa nje nisikie ukiri.
Ah, ukiri.
Ah, shemeji, nenda kacheze bwana, unasikia? Chukua hii buku. Tafuta sehemu ya kwenda kujificha kidogo na maongezi ya faragha na dada yako, sawa eh?
Ah.
Chelewa wewe, msikia chelewa kidogo. Haya haya, sasa sikia. Hapo hapo eh. Unaelewa vizuri? Yeye anapochelewa sisi tunawahi kwenye huo muda. Unaelewa? Haya, twende twende ndani.
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Sasa kwa nini umenitoa pale nyumbani kwenu unaniambia tuje kuzungumzia huko chochoroni? Eh? Una jambo gani la siri?
Unajua?
Najua.
Yaani hizi siku mbili tatu mimi hata sijielewi. Yaani nimeenda hospitali nikajua labda nitakuwa na malaria labda au nini, maana nilikuwa sijisikii vizuri na tapika tapika, tumbo linaniuma. Lakini nimeenda hospitali nimepima, nimeonekana na ujauzito.
Yesu! Ah! Shani, kwa nini Shani? Unafahamu kabisa kwamba mimi nina mke. Wewe ilikuwa ni kama kwa past time. Leo hii unabeba ujauzito. Haya, naenda kumueleza nini mke wangu? Eh? Au ujauzito huo wa nani? Au kuna mshikaji ambaye uko naye ukiachana na mimi?
Sasa wewe ulinikuta mimi niko kama hivi, lakini hali imeshatokea sasa hivi unaniambia sijui ni nani.
Ulishindwa kuchoma hata visindano kidogo, kula vidonge vya kuzuia masuala ya mimba mpaka unabeba mimba umri huo kweli? Ah, sasa sikia kwambie. Mimi ninaweza nikahudumia hiyo mimba. Lakini usije hata siku moja ukamwambia dada yangu kwamba mimi na wewe tunatoka alafu nimekupa ujauzito. Sawa? Kwa sababu tunaheshimiana sana mimi na dada. Kwa hiyo kuwa na siri kwenye hilo.
Mimi nitahudumia hudumia, nitakuwa nakupa kupa hela ya kula kila siku kutoka leo mpaka utakapojifungua, alafu tutaangalia mtoto akikua, itakuwaje kuwaje.
Ha? 2000?
Wewe 2000 ndogo.
Sasa 2000 mimi nakula nini?
Ngoja nikwambie kitu Shani, unaelewa? Mimi naweka maandalizi mazuri ya mtoto anayekuja. Kwa sababu sasa hivi hapa nilipo naitwa Baba Kijacho, kama hivyo ulivyokuwa na hali yako. Sawa? Lazima nimwekee mambo mazuri mwanangu atakapokuja, aje kukuta hela, aweze kusoma kirahisi, aweze kutumia pesa katika misingi iliyokuwa mizuri. Sasa na kuna vijia kiba kiba fulani nataka nivitunze kwenye kibubu. Ndio maana nataka uzuie hii 2000, alafu kila siku ya Mungu naweka buku. Kwa hiyo hii hapa ni hela ya kula leo, lakini nitakuwa nakutumia tumia.
Kwa kuanzia 2000.
Usijali.
Nikinunua parachichi mawili hapa na ndizi na udongo imeshaisha.
Wewe tulia basi. Sawa? Sawa, nitakuwa nakuongeza ongeza. Jioni nitakutumia hela nyingine, sawa?
Kweli. Haya.
Hebu ni chumba la mwisho mwisho. Asante. Nenda nenda ndani.
Nakupenda.
Na mimi pia. We. Mimi wa kulea mimba mimi. Atalea beberu.
Unabebwa au bebeki, ukipendwa upendeki.
Dada una nini?
Ah, mdogo wangu. Mdogo wangu anahisi uchungu. Anahisi uchungu. Mpigie shemeji yako. Shika. Oh! Mwambie aje haraka.
Umemsifu nani?
Baba K, Baba Kijacho. Mpigie mwambie aje.
Hello Shamu.
Hello.
Sasa hapo dada kashikwa na uchungu, kwa tunaomba uje utumpeleke hospitali akajifungue.
Ah, amepata uchungu atakujifungua. Sasa sikiliza. Wewe mpeleke tu hospitali hapo, komaa tu kiutu uzima, mpeleke wewe, mimi sina shilingi 10 huko.
Sasa shemeji, mimi nampelekaje hospitali? Sina hela, unajua sina hela ya hivyo vifaa, nampelekaje hospitali shemeji?
Yaani wewe unatakiwa ukomae, ndo umri huo, sawa? Ukomae na dada yako ili aweze kujifungua salama. Hiyo ni damu yako, sawa? Alafu kingine, kama utashindwa kuwa na pesa, basi wewe nenda naye hospitali. Ukishafika pale hospitali akishajifungua tu nipigie simu, alafu mimi nitakutumia hiyo hela.
Sawa basi. Sikia dada, huyu mwanaume wako kasema hana hela. Tokea mimba ina mwezi mmoja hajawahi kutoa huduma yoyote, hakujali kwa lolote. Mimi ninachokiona tuchukue mkufu wa dhahabu ambao alituachia marehemu mama, tukaweke bondi tupate angalau 100,000, nikupeleke hospitali dada yangu.
Fanya hivyo mdogo wangu. Fanya hivyo.
Mimba shu mtoto kazaliwa.
Ah, kaka.
Ukikubwa tu dada, naomba unisaidie. Ubaki na mwanangu Sudi. Umlelee, akikua nitaweza kumchukua mimi mwenyewe kipindi nishaoa mke mwingine.
Sawa, nitakaa naye. Lakini ukumbuke kuleta huduma hapa.
Nakuletea. Nikiduliza dunduliza pale kwenye banda langu la mkaa, nikipata kiasi chochote nakwambia dada, hela hii hapo, mkorogee uji mtoto. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuletea. Niombe tu dua dada yangu, na naamini kabisa yani. Unajua umefanana na mama yangu Nyangemba. Kwa hiyo unaona kabisa kama mama ndo kamchukua mjukuu wake.
Sawa, nimekuelewa. Sitaki ubabaifu.
Sudi, Sudi yake na kwa shangazi Sudi. Muheshimu shangazi. Hata nikufunde mwanangu. Muheshimu shangazi, shangazi. Shangazi ndo mama. Sawa? Shangazi ndo baba. Shangazi huyo ndio kama bibi yako shangazi. Umeelewa? Mimi mama yangu hayupo. Babu yako hayupo. Ndo huyo nakuachia. Umeelewa? Haya, jamani, baadaye basi.
Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni.
Shani, sitaki kuamini hichi kinachoendelea Shani. Nilikuwa nakuuliza mimba ya nani? Mimba ya nani? Hutaki kusema. Umejifungua. Mtoto wa nani shoga yangu? Hutaki kusema. Kumbe una damu yetu.
Ndiyo ni damu yenu, lakini kakako aliniambia nikufiche. Hasa mimi ningefanyaje?
Ngoja nikupe funzo shoga yangu. Mtoto mdogo kama huyu asusiwi mwanaume. Wewe ndo unajua mwanao akiumwa. Unajua mtoto akiwa na njaa, mtoto kajisaidia. Na mtoto mdogo huyu anataka malezi ya mama. Asa umempa kakaangu yule, anajua nini? Anajua nini shoga yangu? Mimi nachokuomba, Mimi naomba mchukue mwanao. Mimi nina kazi. Nitakuwa nahakikisha kila kitu naleta. Kila siku nakuletea hela matumizi. Vitu vyote vya mtoto niambie mimi, shuga yangu.
Kwa hapo nitakuwa nimekuelewa. Kwa kuwa umesema na ninakuheshimu, kama utaleta kweli matumizi haina shida. Kwa maana baba yake tangia nibebe ujauzito hata siku moja hajawahi kunipa msaada wowote, hata hela matumizi hajawahi kunipa. Lakini kama umesema wewe, sawa, mlete mwanangu. Sawa, mi naenda, ila tu ufanye kweli.
Funzo, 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 funzo. Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua, ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua. Ya nini kutunza siri, mwisho ukonde kisa mawazo. Unaochosha mwili kutwa unyonge bila chanzo. Amini mapenzi yaliwatesa mabibi na mababu, kama huwezi usijipe tabu. Wakati wewe unalialia, kuna mwenzako anachekelea, kuna wengine wanatongozana, kuna wengine wanagombana, ila yote kwa yote, mpenzi wangu nampenda, sitomwacha daima, si tunapendana.
Oa vipi pacha?
Ile ile askari wangu.
Unaona ile?
Haya sana tu.
Da, ninavyokuambia kaka, nakusaka tangu jana. Sema ndo umekuwa dimu kama milango ya baskeli askari wangu.
Sishangai kunitafuta kichangu kwa sababu ya nini? Wewe mwenyewe unaelewa mimi simu yangu mimi nimetupa kicha wako, au sio bwana? Na hapa ninavyokuambia mimi ni wanted kinyama. Yaani natafutwa kila sehemu. Kwa hivyo mnavyonitafuta katika stelio kicha yangu itakuwa ni uongo. Kwa hiyo mimi nafosi sana nikupambana nipate kitoleo kingine. Mambo yangu mimi nikaewani kichangu. Mimi najua nakosa familia zangu kubwa kama nyinyi kuwasiliana. Au unasemaje mbona?
Sema mimi nilikuwa nakutafuta nikupangilie misondo ya mdogo Zungu. Si unajua zile?
Kafanya nini dogo Zungu?
Kile kidogoli chako dogo Zungu ndo kakiokota. Si unajua?
Simu yangu mimi kakota dogo Zungu.
Mimi jana nimebumia naye hapo mitaa ya kati. Si unajua? Naona ana kile kidogoli chako. Leli ya mwisho hivi mbovu kidogo cheusi.
Ndio hicho hicho, batani ya mwisho ibinyiki vizuri. Wenyewe si unajua wauni hatutumii simu nzuri. Sisi simu zetu mbovu mbovu nzuri tunauzia wao.
Ndio hicho hicho.
Au sio? Kwa anacho dogo Zungu. Nimeipenda hiyo. Nitamtafuta umboi.
Sema sasa ukimtafuta unipangilie misondo pona maeneo gani ili mimi niingie nje kudai 6,000 yangu. Kwa sababu mimi namdai ananizungusha.
Haina noma kicha wangu, imeisha hiyo.
TANESCO. Project yenye sijasave, umekata umeme. Sasa mimi nafanyaje hapa? Naonekana vipi kwa mtu ambaye nampenda? PC yenye kai na chaji. Shebi. Oa Shebi. Upo hapo ofisini? Da mwanangu nakuja hapo. Wewe si una generator hapo? Nakuja mwanangu, kuna jambo nataka unisaidia hapo.
Mabuti. Niambie mtoto wa kishua. Upo mtoto wa kishua? Wenzetu tunanyeshewa mvua tu wewe unakula kiyoyozi. Niambie kakaangu.
Samani kidogo jirani. Njoo mara moja.
Mie?
Njoo.
Mimi huyu? Haya niambie.
Mama Hamza. Pale nyumbani tunapitia changamoto kubwa sana. Shida yetu sisi tunamtafuta mdada wa kazi. Tunapata tabu sana kwenye swala zima la usafi. Yaani sometimes mpaka tunachelewa kazini. Umeona tunaenda muda sio sahihi kabisa. Kwa hiyo tusaidie kumpata dada wa kazi.
Basi mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Ila mimi sasa hivi nina kazi. Ningekuwa sifanyi kazi au ule mjumba mimi nishinde kufanya kazi, nitakutafutia dada, lakini sio dada hapa mtaani. Si unajua naweza kukuletea mtu hapa sasa hivi akakubebea kitu mle ndani tena ikawa kesi kwangu. Kwa hiyo nitakutafutia mtu, usijali. Mshahara shilingi ngapi kwanza? Nisikuletee mtu hapa ukanita mauzauza.
Mshahara tutamlipa 150,000.
Basi mimi hamna shida. Nitakutafutia mdada nitakuletea. Sawa?
Na kuamini jirani yangu.
Haya sawa, hamna shida.
Wewe dogo. Njoo. Mbona baada ya kuniona mimi unakimbia?
Na. Bro, hamna, sio kama kukimbia, mimi kwa kutafuta wewe bro.
Sasa kama unatafuta mimi mbona unakimbia umboi?
Hamna, niko sichocholi, mimi kwa kutafuta wewe bro. Wewe na niko najua kabisa ile kama ile simu ushaambiwa nayo mimi.
Nigeo simu yangu.
Mimi kwa kuleta wewe simu yako bro. Ya hapa hii.
Wewe. Mbona mapepe mboi, njoo hapa. Mbona simu haijakamilika, haina line?
Da. Bro, kusema kweli bwana, simu ndio nilikuwa nayo. Lakini nimetoa kama nitafuna afu niko sijajua kama simu yako bro.
Yaani unasemaje?
Lakini nimetafuna afu nitupa kwenye mfereji wa maji.
Unasemaje?
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiume? Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa.